Ikiwa imebaki siku moja tu kuweza kumaliza mwaka 2021, muigizaji wa filamu nchini Tanzania Kajala Masanja ameweza kuweka wazi kwamba mwaka 2021 umekuwa ni kati ya miaka ambayo iko tough sana kwenye maisha yake, yani miaka migumu ambayo amewahi kuipitia kwenye maisha yake. Basi mwaka 2021 utaingia kwenye historia yake na ni mwaka ambao umempitisha kwenye moto yeye na mtoto wake Paula Masanja. Yes, sasa kupitia akaunti yake ya Instagram, Kajala ameweza kuandika ujumbe huu hapa kwa lugha ya Kiingereza akiweka wazi kwamba jamani, mwaka huu kweli umekuwa ni mwaka tough sana kwangu mimi. Kajala ameandika, "A lot has happened this year. It has been one of our toughest year. But we thank God we made it. Thanks God for everything. Thanks God for all the lessons you have taught us this year. I love you, my baby. I will always have your back no matter what." Akamtagi the real Paula Kajala. "Looking forward to all the blessings 2022 will bring. Nothing will stop us from achieving our goals. Our last picture in 2021. 2022, we are waiting for you." Simple tu hapa. Kajala anamaanisha kwamba mambo mengi yametokea mwaka huu. Umekuwa ni mwaka mgumu sana kwetu, lakini tunamshukuru Mungu tumeumaliza. Tunamshukuru Mungu kwa kila kitu. Namshukuru Mungu kwa mafunzo uliotufundisha ndani ya mwaka huu. Nakupenda sana mwanangu, haijalishi kitatokea nini. Tunategemea baraka nyingi mwaka 2022. Hakuna kitakachotuzuia kutimiza malengo yetu. Hii ni picha yetu ya mwisho kwa mwaka 2021. Kwa Kiswahili tunasema hivyo. Mwaka 2021, by the way, umekuwa ni mwaka mgumu sana kwa Kajala kwa sababu mwaka huu amekutana na changamoto mbalimbali ikiwemo zile video ambazo zilivuja za mtoto wake Paula akiwa na Rayvanny kwenye gari. Kwenye gari by the way ilikuwa ni video za faragha sana, lakini pia mwaka uliisha vibaya zaidi baada ya video kuvuja za Harmonize akimtongoza mtoto wake Paula, na tunafahamu Kajala wakati huo alikuwa kwenye mahusiano na Harmonize, so umekuwa ni mwaka tough sana kwake kama mama kuona kwamba mwanaume ambaye umekuwa naye anaenda kumtongoza tena mtoto wako, lakini pia video za faragha za mtoto wako zinavuja kwenye mitandao, lazima utaumia sana. Na ni kweli mwaka huu umekuwa ni mwaka tough sana kwake. Pengine mwaka 2022 utakuwa ni mwaka wa baraka sana kwake na kufuta makosa au makovu yote ambayo ameweza kuyapitia kwa mwaka 2021. Sijui wewe kwa upande wako umepitia nini kwa mwaka huu 2021 ambao utabaki kwa kumbukumbu, au tukio gani ambao unalikumbuka limetokea kwa mwaka huu 2021 na itabaki katika kumbukumbu ya maisha yako yote kwamba mwaka 2021 ilitokea hiki na hiki na hiki. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Tucheki huko kwa ajili ya kupata update mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania.